Tanzania peke yake ndo kuna vitu vya ajabu ajabu vya kipekee pekee, yani hata huelewi vinaendaje. Jamani, tuzo bora ya msanii wa kiume overall, wasanii wa kiume waliofanya vizuri ndo tafsiri yake.
Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? Leo tena tunaendelea na kuhabarisha na kupiga story mbili tatu hapa katika studio zetu kwa lengo moja tu la kuweza kukuletea update mbalimbali ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii lakini katika ulimwengu wetu huu wa Tanzania. Hivi Tanzania nao ni ulimwengu eh?
Ni ulimwengu ndani ya ulimwengu.
Ulimwengu ndani ya ulimwengu.
Mm.
Yeah. Leo tutazungumzia kidogo tuzo za TMA ambazo zimeleta tena gumzo kidogo katika mitandao ya kijamii. Tumeona kuna watu ambao wamezipongeza, lakini pia kuna watu pia ambao wameziponda kwa namna yao moja ama nyingine, kila mtu kwa namna yake alivyoona. Lakini tuzo za TMA zimekamilika, lakini kitu kizuri kwanza, tuzo za TMA kurudi bwana ni kitu kizuri sana.
Yeah, of course.
Yes, ni kitu kizuri sana. So kuna watu wameziponda, kila mtu ametoa mawazo yake.
Mm. Mm.
Sasa leo katika kupita pita bwana kwenye mitandao ya kijamii huko nikakutana na posti moja ambayo ameiposti Mr. Pimbi. Nafikiri unamfahamu huyu jamaa bana. Kuna wakati unaweza usimuelewe, kuna wakati unaweza ukamuelewa, inategemeana sasa.
Mm.
Lakini ni mdau ambaye huwa mara nyingi sana katika habari zake ama content zake nikiona akifanyiwa mahojiano huwa anaipinga sana WCB.
Ah, okay.
Sijuage ni kwa nini.
Mm.
Kwa nini huwa anaipinga sana WCB, lakini huwa anaisifia sana Konde Gang pamoja na Next Level Music. Sijajua nao pia ni kwa nini. Lakini this time amekuja kitofauti kidogo. Kwenye tuzo za TMA kuna namna amezungumza, amekuwa kitofauti. Kitu ambacho kimenifanya nikasema hii imekuwaje? Umeona? Hii imekuwaje? Kwa nini ameamua kumsifia Diamond au tuseme upande wa WCB kidogo? Alikuwa yani ni mtu ambaye hata Diamond afanye vizuri vipi hawezi kumsifia. Lakini this time naona kama amemkumbuka kidogo.
Ameelewa.
Yes, ameelewa. Wanasema kauelewa mchezo.
Mm.
Na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza, ngoja nikusikilizishe uweze kuviona, labda uvitazame kuviona.
Tanzania peke yake ndo kuna vitu vya ajabu ajabu vya kipekee pekee, yani hata huelewi vinaendaje. Jamani, tuzo bora ya msanii wa kiume overall, wasanii wa kiume waliofanya vizuri ndo tafsiri yake. Kuna mtu ana hit song ya Achi, kuna mtu ana hit song ya Shu, kuna mtu ana hit song ya Tapita Zuena. Jamani, mmemwona Jux na mahit song yake, mmemwona Mbosso huyu hapa na mahit song zake. Mbosso ametoa hit song back to back, Jux ametoa hit song back to back, Diamond Platnumz ametoa hit song back to back. Sijazungumzia mambo ya Single Again ya Harmonize. Overall, msanii bora wa kiume aliyofanya vizuri mnakwenda kumpa Marioo. Sijachukia, lakini Marioo ni msanii mzuri na anafanya vizuri, lakini jamani, kwenye msanii bora wa kiume lazima tuangalie aliyefanya vizuri, maana yake aliyekuwa na consistency ya hit back to back ndo msanii bora wa kiume. I don't like this.
Nafikiri umeiona video ya huyu jamaa, maoni yake kuhusu zile tuzo za TMA.
Yes.
Wewe unazungumziaje? Kwa sababu kipengele hichi kilikuwa kina wasanii watano.
Mm.
Msanii wa kwanza ni Marioo ambaye ameingia na nyimbo ya Shisha.
Shisha. Mm.
Akaingia Diamond na nyimbo ya Shu.
Yes.
Alafu ameingia Jay Melody nyimbo ya Nitasema.
Yeah. Yes.
Alafu ameingia Alikiba na nyimbo ya Sumu.
Yeah.
Alafu ameingia Yoyo Konde Gang Harmonize na nyimbo ya Single Again.
Mm.
Lakini mshindi akawa ni Marioo ambaye ni Best Male Artist of the Year. Hii imekaeje? Yeye anasema, ye Mr. Pimbi anasema Marioo hakudeserve.
Ukisema hakudeserve ni kama kwa mimi ninavyoona, ni kama hautambui,
Mchango wa TMA.
hapana, kazi ambayo msanii husika amefanya.
Okay.
Kwanza Marioo amefanya pia kazi kubwa kwenye msimu wa Huu 2023-24. Hiyo lazima tukubali.
Okay, yeah, sure. Kabisa.
Kwa hiyo ukisema akudeserve, nahisi unakuwa umemkosea Marioo, hujampa heshima yake.
Okay.
Lakini mi binafsi, kwanza sikudhani kama Marioo atachukua.
Okay.
Sijasema adeserve, lakini sikudhani kama atachukua kulingana na wasanii waliopo na nyimbo ambazo zipo kwenye kinyang'anyiro.
Hukudhani kwamba atachukua. Yeah, sure.
Lakini pia kwa kuongezea hapo hapo, naamini kwenye hicho kipengele, ingekuwa maoni yangu binafsi, sijajua TMA
Wanaangalia vigezo gani?
wanaangalia vigezo gani, lakini nahisi baadhi ya wasanii wanawaacha, especially kwa mfano ukimwangalia Juma Jux, ya amekuwa na msimu bora sana 2000
Yeah, Jux, yeah, sure. Yeah. Jux amekuwa na msimu bora sana 2023 kwa kweli.
ya mpaka mwaka huu.
Watazamaji nao watatuambia kwamba Jux alikuweje kwa mwaka 2023.
Yes, amefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia kutoka ile ngoma yake ya mapiano ya
Yes. Kwanza kuna ile ambayo ameimba na Diamond Platnumz.
yes, Enjoy.
Enjoy, yeah. Goma kali sana.
Ya Enjoy by the way ni bonge moja la pini, na nimeona juzi alikuwa anasherehekea kufikisha views milioni 1.
Yes, milioni 100.
Unaweza kuimagine ngoma imefika sehemu gani, imeenda sana sana, hatuna deni nayo.
Yeah, imeenda sana sana sana. Ile ngoma hatuna deni nayo.
Ukichangia na mchango wa
Imetuwakilisha vizuri sana hata pia nchi za wenzetu.
sana sana, imefanya vizuri sana. Nilikuwa nikipita kwenye zile challenge za TikTok, naona jinsi gani ngoma kiasi gani ilivyoenda.
Ilivyoenda.
Kiukweli imeenda, na nilikuwa naamini Bwana Jux ilibidi awepo kwenye moja ya vipengele, kwenye moja ya hicho kipengele cha Best Male Artist of the Year
Okay. Yeah. Wewe unahisi ungepewa nafasi ya kuweza kuandaa ile wale nominees, ni nani ungemtoa pale katika hiyo orodha ya best male artist?
kwenye kati ya hao wasanii watano.
Waliowekwa wale watano. Kuna Diamond Platnumz ameingia na nyimbo ya Shu, Marioo ameingia na nyimbo ya Shisha, Alikiba ameingia na nyimbo ya Sumu, alafu Jay Melody ameingia na nyimbo ya Nitasema, alafu kuna Single Again ya Harmonize.
Yes.
Nani ungemtoa ili mweke Jux?
Ningemwadi waongezeke watano.
Wanahitajika watano.
Sije nikaonekana ni hater. Wote wana deserve. Lakini Jux pia alikuwa ana deserve zaidi.
Okay.
Yes, alikuwa ana deserve kuwepo, achana tu na kuchukua tuzo, ila kuwepo kwenye ile category. Yaani kutambua kwamba Bwana Juma Jux mwaka huu amefanya kazi nzuri sana kuanzia msimu 2023-24.
Ila mimi ningeambiwa nimtoe nani, unajua ningemtoa nani?
Ungemtoa nani kaka?
Mimi ningemtoa Diamond.
Kwa nini?
Ningemtoa Diamond kwa sababu ile ngoma ya Shu ya Diamond amemshirikisha mtu wa nje. Sababu hiyo tu mimi ningemtoa. Alafu namweka Jux ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz.
Lakini siamini kama ni kigezo
Yaani mimi kwa upande wangu, yes, ningemtoa kwamba bana, we need pure bongo flavor na Watanzania, si ndio?
kwa upande wako.
Tupate best male artist.
Lakini ukisema pure Bongo Flava, maanake hapo utawatoa wengi. Hata Shisha Marioo, Shisha Marioo ile sio Bongo Flava.
Of course sio bongo flavor, lakini Shisha ya Marioo yuko peke yake.
Na wasanii wa Tanzania by the way.
Yes, na wasanii wa Tanzania, imani yangu ni yuko na wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo ningeitoa Shu, alafu ningempachika Jux afu viumane.
Lakini anyway, maoni ni maoni na lazima yaheshimiwe. Lakini tukirudi kwenye point ya
Yeah, sure. Best male artist.
best male artist of the year.
Kwa hiyo ulitamani Jux achukue. Awepo afu ndo achukue.
I mean sio kuchukua, awepo kwenye category.
Afu wapambane.
Yani wamrecognize kwamba jamaa amefanya, anahitaji maua yake kusema za ukweli.
Okay. Kazi kali. Okay.
Alafu Marioo kuchukua, tukirudi kwenye point ya Mr. Pimbi, Marioo kuchukua sidhani. Ana deserve, lakini Sidhani. Ukiangalia kwa mfano nyimbo ya Harmonize Single Again, ni bonge moja la ngoma kiukweli. Ni ngoma nzuri, uandishi, melody, ni ngoma nzuri, ilikuwa ina deserve. Lakini pia hata ngoma ya Diamond Shoe ilikuwa ina deserve. Kwa hiyo mimi binafsi ningewapambanisha hao wawili zaidi.
Okay. Mi kwa upande wangu mi naona Marioo ana deserve kuchukua. Mi nikikwambia nitajie ngoma ya Marioo.
Yeah, hata mimi na sijasema hadeserve, ila pia nilikuwa naamini labda hizi ngoma nyingine zinabeba uzito zaidi. Ukiangalia the way zimetungwa, zimevuka mipaka na nini.
Of course, yeah.
Yes, naamini ni nzito zaidi kuliko ya Marioo, ila sijasema hadeserve, ana deserve pia. Ndio maana akawepo. Kwanza kuwepo tu kwenye ile category, it means una deserve kuchukua tuzo.
Yes, of course, yeah. Mi kwa upande wangu mi ningempa Marioo kwa sababu Marioo bana ana kazi nzuri sana Marioo. Alafu Marioo ni msanii ambaye ni wa kizazi hichi, alafu anaweza kwenda na kizazi hichi sana. Sana, of which muziki anaofanya huyu dogo yuko vizuri sana. Na kama umeona hata ile siku ya utoaji wa tuzo, kuna kagoma alikatizi pale. Bonge la moja ya ngoma mwanangu. Akija kuiachia bonge moja ya ngoma, ngoma kali sana. So Marioo sina kumbukumbu ni nyimbo gani ambayo ameitoa afu haijawa hit song.
Ya, ni kweli.
Labda kipindi hicho labda tumfahamu, lakini kuanzia na ndiye anatoa ngoma nyingi sana zinaenda. Na ukitaka kujua ngoma za Marioo zinapigwa, nenda sehemu za night club, nenda sehemu nyingi tofauti tofauti, ngoma za Marioo zinapigwa, zinachezeka, vitu kama hizo. Umeona? Kuna nyimbo ambazo ameziimba ama piano full, lakini kuna nyimbo nyingine ameziimba za kimapenzi nzuri tu zimetulia, ngoma zinaenda. Umeona? Lakini pili, Jay Melody naweza nikasema pia naye yuko vizuri, yani msimu wake, lakini msimu wake nafikiri labda for the next time atapata labda, sijui, lakini ila nahisi kama ngoma aliyoiweka pale wangetakiwa wamwekee nyimbo nyingine.
Inshallah. Ya, ni kweli.
Jay Melody ana mawe makali sana.
Sana.
Yaani Jay Melody ni msanii mzuri sana. Yaani Jay Melody ni msanii ambaye kwa kizazi hichi na tuzo za TMA zinazokuja, Jay Melody lazima abebe.
By the way, nimesikia hajachukua tuzo hata moja.
Hajachukua hata moja, lakini yule dogo alistahili.
Yeah, ana deserve kiukweli.
Yaani lazima kuna tuzo moja angetakiwa achukue. Yaani sijui ni tuzo gani, lakini alikuwa yuko vizuri sana. Hata uandishi, angechukua hata ya uandishi.
Sawa.
Ni mwandishi mzuri sana yule dogo.
Ni kweli.
Yes, na ngoma zake nyingi zimeenda sana. Umeona, zimeenda sana, ni nzuri, umeelewa? So, lakini ile ngoma aliyomwekea pale nao pia kuna namna fulani mimi kwa upande wangu nahisi wangemwekea ngoma nyingine. Umeelewa?
Haina weight.
Yeah, haina weight. Wewe unamwekaje? Wamemwekea nyimbo gani?
Nitasema.
Nitasema. Afu unakuja unamchomeka kwenye shoe, unamchomeka kwenye shisha. Umeelewa?
Single Again.
Alafu single again, alafu unakuja kumweka na ndio kumwekea, unamshindilia na sumu. Ni ngumu, ni mzigo mzito sana.
Sahi.
Yeah, ilikuwa ni mzigo mzito sana. Umeona? So na kati ana ngoma zake nyingine kali mwanangu.
Sahi.
Ukizitia pale babu, lazima umpate, muumize kichwa kumpata mshindi pale. Yeah, kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni hivyo. Lakini so far sidhani kama kuna kitu cha ziada.
By the way, shout out to Marioo.
Yeah, sure.
Kiukweli naye pia ana deserve.
Ana deserve, yeah. Of course.
Yeah, ana deserve kuichukua.
Anafanya kazi nzuri sana.
Anafanya kazi yeye, anafanya kazi.
Nzuri sana huyu dogo. Yaani anafanya kazi nzuri sana. Sana. Yaani mimi Marioo kwa kweli naona ana deserve kwa asilimia kubwa sana.
Sahihi.
Waendelee kupambana. Tuzo za TMA zimewekwa, watu wamezikosoa, lakini ni kitu kizuri of course, na imani TMA kuna vitu ambavyo wameviona kwenye mitandao vya kurekebisha watarekebisha, vya kuboresha vitaboreshwa, vya kuongezwa vitaongezwa. So tunategemea next season zitaenda vizuri zaidi. Bila kusahau Njaro TV tunapewa nguvu na Computer Resources. Hawa ni wauzaji wa mifumo ya kimahesabu kwa SACCOS ambao kwa lugha ya Kiswahili wanasema vyama vya ushirika, lakini pia kwa biashara mbalimbali wanatoa mifumo kwa ajili ya kuweza kusimamia shule, masuala ya kimahesabu, lakini pia uendeshaji wa shule kiujumla. Lakini pia tunapewa nguvu na Ngorongoro Wine, wine safi kabisa kutoka Dodoma ambayo ipo katika ujazo tofauti. Kuna ujazo wa hii hapa ambao wanasema ujazo wa jaba ili baba lao. Kuna ujazo wa hii hapa ambao hii ni milizi 750, alafu kuna hii hapa ambayo ni milizi 375, na hii hapa ndogo ambayo tunasema ni kipotable. Hichi unaweza ukaweka hata mfukoni ukakimbia nacho. Hichi kinakuwa kina mils 250. Unaweza ukafanya nao mawasiliano, tutawatagi hapa wadhamini wetu wote na uweze kupata huduma zao zote. Nashukuru sana, tukutane wakati ujao.